Na Ruto akapewa pesa. Ruto alienda kule US akapewa mabilioni ya pesa ili apeane data zetu kwa United States of America kwa Donald Trump.
Waluya wana defend Wajaluo Njaa hii.
Mi nataka kuambia Wakenya, sasa mtaanza kupigwa mashindano ya kukufa, mashindano ya kukosa kuzaa, sababu data ya Wakenya yote iko pale US.
Mashine ya kunyoa mandevu.
Iko hapa Kenya.
Deno, umesoma hiyo deal inasema nini?
Sasa nataka kuambia Wakenya ukweli.
Cha propaganda. Umesoma hiyo deal na
Saa hii Rais William Ruto na Donald Trump walielewana. Sasa saa hii Wakenya mjichunge. Ukienda hospitali uchunge dawa yenye unadungwa.
Dunga kabisa.
Ninawaambia ukweli.
Ulipia Ruto kitu.
Utajuaje?
Ukae ukijua kuwa US sio marafiki wa Afrika hata kidogo.
Utakuwa zombi.
Wale watu wanataka kuhakikisha kwa ya kwamba maneno ya kukulana imeisha.
Kwisha, hakuna kuzaa tena.
Hiyo ndio kitu wanataka, hawataki tuzae. Ndio maana wametarget maneno ya healthcare.
Ndio maana gold cheap.
Na Ruto akapewa pesa ili afanye nini? Akubana. Unajua William Ruto anajionanga yeye ni mwerevu, kumbe nimeona mtu useless ni ule jamaa.
Eh, hawa.
Hata Uhuru Kenyatta
Wewe acha kutukana president wewe.
Robot.
aliitishwa,
Na Ruto janga.
Si rais.
Acha kutusi rais.
hata Uhuru Kenyatta,
Robot.
Akuwe na adabu na rais.
Juzi ulikuwa unatusi Raila, sasa umerudi kwa Ruto
hata Uhuru Kenyatta,
Ukishikwa hapa utasema tukuchangie.
tena.
hata Uhuru Kenyatta aliitishwa data ya Wakenya,
Siku hapa ati alikuwa.
Wewe unatusi rais.
lakini hakupeana. Ni aje Rais William Kipchirchir Ruto anapeana data yetu ati
Tusi rais. Wewe unatusi rais wa Jamhuri ya Kenya. Unatusi rais, wewe ni nani?
sahi, ati sahi?
Unatusi rais. Unatusi rais.
Wacha ufala, wacha ufala,
Unatusi rais. Unatusi rais.
ndugu yangu, peleka ufala huko.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unatusi rais?
Sasa
Wewe ni nani unatusi rais?
wewe umeshaongea, wacha kunisumbua,
Umeanzia wapi? Ah, unatusi rais. William
Kuwa rais
peleka ujinga huko.
Samoei, unamtusi.
nataka.
Maliza kuongea alafu utafuta njia ya kupitia.
Hiyo ndevu hiyo.
Sasa nataka kuambia Wakenya kuwa ya kwamba kuanzia Januari hata watoto wenu wadogo mjichunge, sababu hata saa hii wataanza kuleta dawa ya kuua mende, mtapewa na mtakalash.
Wewe
Ikwaje hata mlevi Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi chakari, hakuwahi peana data ya Wakenya. Walimuofa pesa mingi, lakini alisema hii hawezi.
Wewe ni mlevi.
Hata saa hivi vile tunaongea na nyinyi, kule Burkina Faso, kule Tanzania waliambiwa wapeane data, wakakataa, sababu wanajua hawa wa Amerika sio watu wazuri.
what is data?
Hivyo unaona Ruto ni mjinga.
Sasa mtu ambaye amekuja kupeana information yetu kwa US, sasa saa hii sisi wa Kenya tujichunge, tunaweza uawa anytime.
Ah, ulishakufa. Hakuna kubao. Kwani data ni ya kuua watu?
Huwezi kukuja kutuambia kuwa hakuna pesa ya kuweza kuhakikisha ya kwamba health yetu ya Kenya iko sawa. Kwani lazima tutegemee wazungu ndio healthcare ikuwe sawa Kenya?
Si ukae kama Charles Njonjo.
May I want to tell President Ruto, you made a big mistake to take information of the healthcare in this country to a foreign nation, whereby these people will decide what to do with our health.
Njonjo alikaa.
President Ruto, I am warning you. 2027, we must remove you so that our data to return back to our country, we manage it by ourselves. Nikimalizia, nataka kusema gavana wa Bungoma atakuwa Tim Wanyonyi.
Wewe si wa Bungoma bana.
Tim Wanyonyi. Na mimi natoka kule Bungoma.
Hakuna.
Na ninajua mtu ambaye mimi natoka huko Bungoma.
Wewe ni wa Busia. Busia.
Gavana wa Bungoma ni Muma Tim Wanyonyi.
Ndio hiyo mvua inakuja, toroka, wachana microphone.
Asanteni, mkuwe na.